Mashkuran wa majuran. Na tunakumbusha tanbihi ambayo tumeshaitoa katika semina na mihadhara iliyopita. Ukileta simu yako hapa, hakikisha umefunga line, umefunga mtandao usipatikane WhatsApp wala meseji aina yoyote. Meseji ikiingia, simu ikiita hapa, tunaichukua hapa, tunaingia ofisini, huipati mpaka baada ya online, baada ya siku mbili. Kwa hiyo ni tanbihi, kila mmoja ambaye aleta simu hapa hajafunga, basi aje kuchukua na arekebishe.
Kuna vile tunazizima hapa.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inaweza imekuwa ndogo. Inabidi simu zipangane.
Jamaa, wacha pale pale. Wengine umeenda kupika kule. Hii ni kutingisha jamaa.
Barakallah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الحاضرين، أيها الإخوة الكرام، اعلموا رحمكم الله تعالى أن العلم الشرعي من أشرف المطالب وأفضل المقاصد، وبه يسعد الإنسان في الدارين، وترفع درجاته إلى أعلى العليين، كما يقول الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. فقد أخرج الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه عن عامر بن واثلة أن نافع ابن عبد الحارث لقي عمر رضي الله عنه وأرضاه بعسفان،
وكان عمر رضي الله عنه يستعمله على مكة، فقال: من استعملت على أهل الوادي؟ فقال: ابن أبزى. قال: ومن ابن أبزى؟ قال: مولى من موالينا. قال: فاستخلفت عليهم مولى؟ قال: إنه قارئ لكتاب الله عز وجل، وإنه عالم بالفرائض. قال عمر: أما إن نبيكم صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، فمن أراد السعادة والفوز في الدنيا والآخرة فعليه بالعلم الشرعي، فإنه أيسر طريق لدخول الجنة وأسهلها لنيل مرضاة الرب تبارك وتعالى. يقول صلى الله عليه وسلم: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة، ومن بطأ به عمله لم يسرع به حسبه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu Waislamu, tulab alilm amthali, na wote mliohudhuria katika muhadhara huu, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuneemesha kwa neema nyingi, wa a'dhamuha hadha ad-din al-hanif, na kubwa ya neema zote alizotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala ni hii dini tukufu, dini ya sawasawa, millat abina Ibrahim alayhi salatu wassalam, dini ya Uislamu. Kadhalika kwa neema ya sunna, Allah tabaraka wa taala akatujalia sisi tukawa ni katika ahli sunna, watu ambao wanaishi katika maisha na mfumo ule aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya njia ya wema waliotangulia. Kadhalika hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuturahisishia na kutia mapenzi katika mioyo yetu kuitafuta ilmu, kwa sababu kama ilivyofahamika kwamba elimu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala ni katika mambo bora yenye kutafutwa, ni katika malengo yaliyo bora ambayo mtu anatakiwa ayaazimie, kwa sababu kwa hiyo elimu ndio mtu atakuwa mwema duniani na akhera. Na kwa sababu ya hiyo ilmu mtu atanyanyuliwa daraja nyingi duniani na akhera mbele za Allah tabaraka wa taala, kama anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, katika kitabu chake kitukufu, sema yarfai llahu alladhina amanu minkum, atawanyanyua Allah taala wale walioamini miongoni mwenu nyinyi, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao wamepewa elimu Allah tabaraka wa taala atawanyanyua kwa daraja nyingi sana. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah kwa yale mnayoyatenda ni mjuzi mno. Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake ameitaja hadithi ambayo ameipokea kwa sanadi yake kutoka kwa Amir bin Wasila kwamba Nafi' ibn Abd al-Harith alikutana na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Umar radhiyallahu anhu aliwahi kumfanya mtawala bwana huyu kwa watu wa Makka. Umar radhiyallahu anhu akakutana naye sehemu moja ikiitwa Usfan. Usfan ni mji ulioko baina ya Makka na Madina, na mpaka leo mashuhuri kwa jina hilo hilo. Akamuuliza, ni nani ambaye umemuweka mtawala badala yako kwa watu hao wa Makka? Akasema, nimemwacha nafasi yangu nimemwachia Ibn Abza. Umar radhiallahu anhu alikuwa hamjui Ibn Abza, akamuuliza yule bwana, ni nani Ibn Abza? Akamuuliza Nafi' ibn Abdul Harith, ni nani huyu Ibn Abza? Akasema ni mtu aliyekuwa mtumwa katika watumwa wetu, ni huri katika mauri wetu, yani asili yake alikuwa ni mtumwa akaachwa huru, kweli maula min mawalina. Umar radhiallahu ta'ala anhu akamuuliza Nafi' ibn Abdul Harith kwa mshangao, unawatawalishia wao mtu aliyewahi kuwa mtumwa? Jawabu la Nafi' likawa ni hili lifuatalo, akamwambia Ibn Abza ni mtu msomi wa kitabu cha Allah, ni mjuzi mno wa mambo ya faraid. Inasemekana baadhi ya ahlulilmu wanasema faraid ni mambo ya ibadat na ahkamu za kisheria, ni mtambuzi sana bwana huyu. Akasema Umar radhiallahu anhu kumuunga mkono Nafi' ibn Abdul Harith kwa uchaguzi wake wa kumchagua Ibn Abza, akamwambia ama inna nabiyakum sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad qala, ama mtume wenu sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin, kwa hakika Allah tabaraka wa taala atawanyanyua kwa kupitia kitabu hiki baadhi ya watu na atawadhalilisha na kuwatweza wengine. Kwa hiyo anayetaka kufaulu, anayetaka saada, anayetaka raha ya dunia na akhira, basi lazima ajilazimishe kwenye nafsi yake kuitafuta ilmu, kwa sababu pia elimu ndiyo njia nyepesi ya kumfanya mtu kuingia peponi. Kwa lugha fupi tunaweza kusema kwamba elimu ni shortcut, ni njia fupi sana ya kumwingiza mtu katika janna, na ndiyo njia ambayo mtu anapata usahali wa kwenda katika janna, ambayo janna ambayo ni silatullahi alghaliya, ni bidhaa ya Allah tabaraka wa taala iliyo ghali mno. Na haya aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqa, atakayeandama njia, atakayefuata njia, yaltamisu fihi ilma, ikawa anataka anatafuta kwa njia hiyo elimu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Kadhalika imekuja sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, fasila bihi, Allah tabaraka wa taala atamsahilishia yeye njia ya kwenda peponi. Wamajtamaa qaumun, na hawakuwahi kukusanyika watu wowote, fi baitin min buyuti llah, katika nyumba yoyote miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitaba Allahi, wakawa wanakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu fima bainahum, wayatadarasunahu bainahum, na wakawa wanasomeshana baina yao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa inawashukia wao sakina, wa ghashiyatuhum rahma, wa na rahma itakuwa inawafunika, wa hafatuhum almalaika, na malaika watawazunguka, wa man bataa bihi amaluhu, na yule ambaye wadhakarahum llahu fi man inda, na Allah tabaraka wa taala atamtaja, atawataja watu hao kwa wale walioko kwake. Wa man bataa bihi amaluhu, na yule ambaye imemchelewesha amali yake, amali yake haikumsaidia kwenda mbele, lam yusri bihi hasabuhu, haitamsaidia kumpeleka haraka nasabu yake na fakhri yake, familia yake na ukoo wake na umashuhuri wake hautamsaidia kitu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Huu ni utangulizi ambao unaishiria kile ambacho nataka kuzungumza katika usiku wa leo na nyinyi biidhnillahi lkarim. Nimetanguliza niliyotanguliza nikiwa nina lengo la kutaka kuzungumzia masala ya ilmu. Kuna mengi ya kuyazungumza kwa wakati tuliokuwa nao, mambo ya kuyazungumza katika masala ya dini ni mengi, lakini katika wakati huu tuliokuwepo nimechagua mada hii ya ilmu. Kuna sababu nyingi tu zinazopelekea kuizungumzia mada hii. Sababu kwanza, mada hii ni salih likulli zamani wa makani. Mada hii inasilihi kila mahali na inafaa katika kila wakati. Hii ndio sababu kubwa. Hakuna wakati utaizungumza mada hii ukasema mada hii imepitwa na wakati au huu sio wakati wake, kwa sababu sisi katika misingi ya da'wa yetu tunasema elimu kwanza, elimu kwanza kabla ya kila kitu. Alilmu qabla alqawli walamali, kama alivyotuwekea alimamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake mlango unaosema babun alilmu qabla alqawli walamali. Huu ni mlango ambao unazungumzia ya kwamba elimu ni kabla ya kusema na kabla ya kutenda. Kwa hiyo elimu kwetu sisi ni kwanza katika misingi ya da'wa yetu, kwa maana kwamba mtu hataruhusiwa kutamka lolote wala kutenda jambo lolote isipokuwa awe ana elimu nalo. Kwa hiyo mada hii ni mada muhimu, na hasa ukizingatia kipindi hiki cha kufunguliwa baadhi ya madaris ambazo ziko katika mfumo huu wa da'wa salafia hapa nchini. Madaris nyingi zimefunguliwa na watu wanakwenda katika vyuo kusoma. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuizungumzia mada ya ilmu, na hasa ukizingatia pia wako wazazi, walezi, bali wako watulabu ilmu wenyewe, bali na waalimu wao. Kuna baadhi ya irshadat zinahitajika kutolewa, na ndio maana baadhi ya ikhwa walioniomba nizungumzie mada hii siku sita mimi, pamoja kwamba mada ziko nyingi, lakini ilipokuja ishara na maelezo na maombi ya kwamba kwa nini sizungumze elimu, mimi nilikubali maombi haya kwa haraka sana, kutokana na nafasi ya elimu ilivyo katika da'wa yetu na umuhimu wake ulivyo katika mujtamaa wetu. Nusus, ukisema nusus na kusudia maandiko ya kisheria, kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maandiko yaliyokuja kutoka kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maandiko yenye kuzungumzia fadhila za elimu na umuhimu wake ni mengi sana. Pengine tukatumia muhadhara wa leo na kesho na kesho kutwa mpaka wiki mbili na kuendelea katika kuzidondoa tu nususi zinazozungumzia fadhila ya elimu na fadhila za wanachuoni au wanawazuoni, watu wa elimu. Kwa hiyo kuna nususi nyingi, kuna maandiko mengi yanayozungumzia haya. Sasa mimi leo sitazungumzia hizo fadhila za elimu, yatosha tu kuwa elimu ni fadhila kwa kuidai kila asiyekuwa nayo. Ikawa mtu hupenda kuambiwa ajua hata kama ajui, na inatosha ujinga kuwa ni matusi kwa kuuchukia ujinga huu hata yule aliye nao. Mtu akiambiwa wewe mjinga, basi mchukie, upata karaha katika nafsi yake, hata kama atachekacheka kwa dhahiri kwamba kweli bwana, mimi sijasoma bwana, lakini ndani ya nafsi yake anaungua, kwa nini kanaambia mimi mjinga? Kwa hiyo kuonyesha kwamba ujinga ni kitu kibaya na elimu ni kitu kizuri. Kafanya ilmu sharafa, imetosha kwa elimu kuwa ni sharafa, kwa kuidai elimu yule asiyekuwa nayo.
Na unatosha ujinga kuwa ni matusi kwa kuukataa ujinga yule alionao. Kwa hiyo sitazitaja nususi nyingi zilizokuja kutaja fadhila za ilmu zaidi ya hizi zilizotangulia kuzitaja. Nimetaja aya moja katika Suratul Mujadala aya 11, na nikataja hadithi mbili. Hadithi ya kwanza zote mbili amezipokea Imam Muslim rahimahullah ta'ala, hadithi Ibn Abza na hadithi inayozungumzia man salaka, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu inasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma. Leo mimi nataka nizungumzie kwa wale wasomao, yaani wanafunzi, sisi tulabu ilmu tunaosoma ilmu, kuna vitu ambazo vinatuathiri katika usomaji wetu. Tusipoviangalia itakuwa tunapoteza muda na pengine hasara ikatuandama hapa duniani na akhera. Leo ukitazama, mashaallah, kuna mwamko mkubwa wa watu kusoma dini, na kabla ya hapo pia kulikuwa na watu wana mwamko wa kusoma dini, na utawaona watu wanaingia katika vyuo na madaris kwa wingi kwenda kusoma elimu, lakini wanaotoka wakapata faida ikawa ile elimu imewanufaisha ni wachache sana. Wasomao ni wengi na wanaopita katika madarisi ni wengi, lakini wanaoipata elimu ni kidogo. Kadhalika hasa wale wanaoipata ile elimu, wale wanaonufaika nayo ni wachache katika wachache. Swali la kujiuliza ni kitu gani kinachopelekea hilo? Sasa kuna vitu ambavyo vinatuathiri sisi na tuko navyo, tunatakiwa sisi tuvifahamu ili tuviepuke vile ambavyo vinatakiwa kuepukwa na tuvifanye au tujipambe navyo vile ambavyo tunatakiwa tujipambe navyo. Kinyume cha hivyo, hakuna mustakbali mzuri wa ilmu, itakuwa ni kuingia na kutoka. Darasa zinaenda zikaisha, vitabu vyasomeka vikaisha, lakini athari haipo, kwa sababu inatakiwa si mujarradi wa ilmu, inatakiwa ni ilmu yenye manfaa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimwomba Mola wake ilmu yenye manfaa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ewe Allah, hakika mimi nakuomba wewe elimu yenye manfaa, yenye kunufaisha. Haya ni maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika akimwomba Allah kinyume chake, yani akiomba akingwe na elimu isiyo na manfaa, akimwambia Allah tabaraka wa taala, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u, ewe Allah, hakika mimi nakuomba unihifadhi mimi, naomba hifadhi kutoka kwako na elimu ambayo hainufaishi, kwa sababu elimu isiyo na manfaa ni balaa kwa yule alilayo, ni balaa kwa jamii iliyomzunguka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa sisi tuvifahamu, alafu tuvifanyie kazi, navyo pia viko vingi, lakini katika usiku huu wa leo, kwa wakati huu tulionao wa baina al-maghrib wal-isha fi hadha al-markaz al-mubarak, tutachukua baadhi ya vitu, yani itakuwa ni vitu vichache ambavyo tutajaribu kuvieleza na kuvifanua ala qadri al-haja, kwa kadri ya mahitajio biidhnillahi al-karim. Lakini pia nitapenda kutanabaisha tu kwa wale wanaosoma ambao tayari Allah tabaraka wa taala amewapa upeo, wajaribu kufungua baadhi ya vitabu kusoma kuhusiana na masala haya ninayosema. Kwa mfano, mtu ajaribu kupitia kitabu la ilmu katika Sahihi al-Bukhari. Imam al-Bukhari rahimahullahu taala ameweka katika sahihi yake kitabu ilmi, mlango mzima unaozungumzia elimu, akaziweka hadithi nyingi chini ya milango mingi. Na walillahi alhamdu, shuruti za wanawachuoni katika hili ziko wazi kwa yule ambaye tayari ana maarifa kiasi fulani, anaweza kusoma kwenye Fathul Bari, pia anaweza kusoma sharhi ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika mlango huu. Pia Sheikh Zaid Al-Madkhali rahimahullahu ta'ala ana sharhi inaitwa Sharhu Kitabu al-Ilmi katika Sahihi al-Bukhari. Nasema haya kwa faida ili ufaidike kwa yale mafunzo yaliyomo mle ndani. Kadhalika Sheikh Bakr bin Abdullah Abu Zaid ana kitabu kinaitwa Hilyatu Talibi Ilmi, na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala wa rahimahumullahu jami'an ana kitabu ana sharhi ya kitabu hiki anasherehesha, ambayo ni sharhu ya Hilya Talib Ilmi. Kwa hiyo ewe talib ilmi, kwa faida zaidi, hebu pitia vitabu hivi. Pengine haya ninasema mimi nikayakunja kunja, nikazungumza kwa kadiri ya maarifa yangu, nikazungumza kwa ufinyu, lakini kule utapata faida. Halikadhalika Sheikh Muhammad Said Raslan hafidhahu llahu taala ana risala inaitwa Fadlu Lilmi, risala inaitwa Fadlu Lilmi, mashallah, mujallad kabir, kitabu kikubwa kimekusanya mambo mengi sana yanayohusu talibul ilm na adabu, kuanzia fadhila za ilmu na adabu za kutafuta ilmu. Nimetaja vitabu hivi kwa sababu ni wepesi kuvipata, wa ila vimeandikwa vitabu vikubwa vikubwa na wanawachuoni vinavyozungumzia adabu za kutafuta ilmu. Wakina Ibn Abdul Barr na wengineo wameandika, al-Allama Al-Sheikh Al-Allama Al-Hafidh Abu Bakr Al-Baghdadi ameandika, kadhalika kina Ibn Jamaa na wengineo wameandika vitabu kuhusiana na adabu za ilmu. Lakini vitabu hivi nilivyovitaja vinapatikana kwenye maduka hata humu mwetu. Unaweza ukayapitia haya ukaona kwenye faida ambazo zilizomo ambazo kufaa wewe na mimi na mwingine yoyote anayetaka kutafuta ilmu. Sasa tuanze na baadhi ya adabu au adabu ya kwanza miongoni mwa adabu za kutafuta ilmu. Kwanza unatakiwa ufahamu kwamba elimu ni ibada, bali ni katika ibada zilizo bora. Ili kuwa nayo tu elimu mtu iko nayo katika moyo wake, basi ni ibada. Kadhalika kule kuitafuta ilmu na kuihangaikia na kutoa juhudi juu ya kuieleza ilmu ni ibada, ni qurba yutaqarrabu biha ila Allah, ni jambo la kumkurubisha mtu kwa Allah tabaraka wa taala, ni jambo la qurba la ibada ambayo hukurubishwa kwalo kwa ajili kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama ni ibada, masharti yote yanayohusu ibada nyingine basi yanahusika na ilmu, na sharti moja kubwa kabisa ni suala la ikhlas. Jiulize wewe, kwa nini watoka kwako au watoka kwenu ukaacha watu wako na jamaa zako na ndugu zako, ukaacha watu wa kwenu ukasafiri kwingine, kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine, au kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, au ukatoka nchi moja kwenda nchi nyingine, ukazunguka ukawa watafuta ilmu. Ni sababu ipi iliyokupelekea wewe kufanya hivyo? Hili jambo unatakiwa ujiulize wewe kabla hujafanya chochote. Kwa nini mimi nimefika hapa? Kama ikiwa umetoka kwa lengo la kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala kupitia ilmu, kwa maana kwamba watafuta ilmu lillahi rabbil alamin, unatoka mukhlisan lillahi, umetoka hali ya kuwa ni mwenye kumtakasia Allah tabaraka wa taala nia yako, umeisafisha nia yako kwamba hii elimu ni ibada, kwa hiyo mimi nakwenda kufanya ibada ya ilmu, nakwenda kusoma kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Basi ikiwa nia yako ni hiyo, wanasema kwamba umenali saada. Waswahili pia wasema umenali saada, kwa maana kwamba umepata ile saada na lile lililotarajiwa. Ikhlas an-niyya lillah, kuitakasa nia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mtu anaweza kusema lakini haya mambo tunayafahamu sisi, ni mambo yajulikana. Mtu yote anaweza kuzungumza kwamba anasema ikhlas kwanza, lakini masala hayako katika kufahamu kwamba wafahamu kwamba ikhlasi yatakiwa. Suala liko kwamba je, tunayo hiyo ikhlasi? Ile ikhlas iko katika kutafuta ilmu au kuna vitu vingine ambavyo vinaambatana na ilmu isiyokuwa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala?
Nataka kukwambia kwamba katika vitu vigumu sana kuvihifadhi na kuvichunga ni nia. Na sheitani katika sehemu ya kwanza katika mashambulizi yake, shambulio lake la kwanza kabisa anaelekeza kwenye nia, kwa sababu ajua ukiharibikiwa kwenye nia yako utakuwa umeharibikiwa kwenye kila kitu. Kwa hiyo unatakiwa nia yako kwanza uwe nayo, alafu uwe na uwezo wa kuilinda nia ile. Sheitani katika mashambulizi yake, kwa shambulio lake kubwa kabisa alielekeza kwa wale wanaosoma dini, huelekeza kwenye nia. Na ndugu yangu, ukifeli katika hilo, khalas, ushakula hasara wewe katika hili jambo lako ambalo unaliendea. Mtu anaweza akahifadhi nia yake katika sala, ikawa kweli kutoka ile kwa ajili ya kwenda kuswali msikitini, swala ya jamaa, hakunyanyuka usiku isipokuwa kufunga kuswali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kutafuta radhi zake. Hakufunga somo za sunna na faradhi isipokuwa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Lakini jambo hili likawa gumu katika suala la kutafuta ilmu, ikawa kuna mambo mengi yako nyuma yake, pamoja na kwamba dhahiri ikawa inaonekana kama ikhlas, kutokana na lile pato, kutokana na ile thamara ya ilmu, kwa sababu thamara ya ilmu inakuwa ajilan wa ajilan. Thamara ya ilmu, faida yake na matunda yake inapatikana hapa hapa duniani, kadhalika inapatikana akhira. Sasa kwa kuwa kuna baadhi ya vitu vya dhahiri vinapatikana kupitia elimu hapa hapa duniani, pengine mtu ukamwona ameathirika na vile vitu vikarimu vya hapa duniani, kwa sababu mtu akiwa na elimu awa mkubwa, apata heshima, anapata jaha. Sasa ikawa wewe shetani akutangulizia kwanza hilo, waonaje wewe ukisoma ukijua hiki na hiki, ukawa wewe alimu kama mtu fulani, alafu ukirudi kwenu hivi kweli wakashinda wapata kuheshimu wale, kama yule, kama kuna binti ilikuwa na wakuoa hatakuozesha wale. Ninatoa mfano tu. Kwa hiyo unaonyesha zile matabi za dunia haraka haraka, ambazo kweli kama utapata ilmu ni sahali kupata vitu hivyo. Kwa hiyo ukajikuta umeingia katika mtego huu, na ndio maana Sufyan Thauri rahimahullahu ta'ala, Sufyan bin Sa'id bin Masruq al-Thawri rahimahullahu ta'ala anasema, ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, sijawahi kuminyana na kitu ambacho ni kigumu kwangu mimi kuliko nia yangu. Ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, sijawahi kuminyana na kitu, kusuguana na kitu kilicho kigumu zaidi kwangu mimi kuliko nia yangu. Nia ni kitu kigumu sana kukihifadhi, wala haitasaidia kitu kusema nawaitu an akhruja litalabi ilmi, ukawa tamka, haisaidii, kwa sababu ni masala ya maqasid na azaim ambazo ziko ndani ya moyo, iradat. Na Allah tabaraka wa taala ni alimun bidhati sudur. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, suala la nia ni suala la kulichunga sana. Ibn Jamaa rahimahullahu taala katika Tazkiratu Sami wal Mutakallim anasema, husnu niyati fi talabi lilmi an yuqsada bihi wajhu llahi taala والعمل به وإحياء الشريعة وتنوير قلبه وتحلية باطنه والقرب من الله تعالى يوم القيامة والتعرض لما أعد لأهله من رضوانه وعظيم فضله. Anasema Ibn Jamaa rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Tadhkiratu As-Sami'i wal Mutakallim, ukumbusho kwa mwenye kusikiliza, kwa mwenye kusikia au mwenye kusikiliza na mwenye kusema. Kitabu cha hivyo anasema kwenye kitabu hiki kwenye ukurasa wa 68, uzuri wa nia katika kutafuta elimu ni kukusudiwa, ikawa ni kule kukusudiwa kutafuta wajhi wa Allah tabaraka wa taala, na ikawa unakusudiwa kuifanyia kazi hiyo elimu na kuhuisha sheria ya Allah tabaraka wa taala na kuutia nuru moyo na kuupamba na kujipamba kwa dhahiri na batini, yani watahliyata batinihi, na kuipamba batini yake, usiri wake, na kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, ni kuyaendea yale ambayo yameandaliwa watu wa ilmu katika radhi zake subhanahu wa ta'ala huko siku ya Kiyama na ukubwa wa fadhila zake. Nia njema kwa mwenye kusoma, mwenye kutafuta ilmu ni hii, iwe kwamba wewe kusoma kwako katika kule kutafuta kwako ilmu, lengo lako ni kutafuta wajhi wa Allah tabaraka wa taala, na ikawa kusudio lako ni kuifanyia kazi elimu, kama anavyosema Imam Ahmad rahimahullahu taala. Imam Ahmad rahimahullahu taala anazungumzia kuhusiana na ikhlasi katika ilmu, anasema kwamba ni mtu kutia nia, kunuia kuondosha ujinga kwenye nafsi yake na kuondoshea ujinga wengine, kwamba mimi nisome hii sifa ya ujinga iliondokee, nipate ilmu, alafu pia niwape faida, niwasomeshe wengine wasiokuwa mimi. Lengo lako ni kujinufaisha wewe katika nafsi yako, umjue Allah tabaraka wa taala, na jamii pia inufaike. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala na kutafuta wajhi wake subhanahu wa taala na kuifanyia kazi ilmu kwa kuondosha ujinga katika nafsi na kuwapa faida wengine, wa ihya sharia, na kuhuisha sheria ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana kule Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullahu taala katika kitabu chake Hilyatu Talib al-Ilm, katika aliyoyataja katika maqasid, sijajua al-Matin au al-Shari', kile kitabu Sharh Hilyatu Talib al-Ilm, ameeleza kwamba nia njema inakuja katika sehemu nne. Nia njema katika ilmu iko katika sehemu nne. Ukijitafuta wewe katika sehemu hizo ukawa haupo, basi wewe huna nia njema, nia yako si nzuri, na kama nia yako si nzuri huwezi kufanikiwa. Sehemu ya kwanza ni mtu kwanza aweke nia ya kwamba atafuta ilmu kwa ajili ya kutafuta ya kufuata amri za Allah tabaraka wa taala, sababu tumeamrishwa katika Qur'ani sisi tusome, tumeamrishwa sisi katika sunna tusome. Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim, tumeamrishwa sisi tusome na ni faradhi juu yetu kusoma. Iko elimu fardhu ain na iko elimu ya fardhu kifaya. Kwa hiyo wafanye hivi kwa sababu ya kufuata amri ya Allah na mtume wake. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, uwe na nia ya kuhifadhi na kuilinda sheria ya Allah tabaraka wa taala, kwa maana kwamba lengo lako wewe likutoa wewe kwenye nyumba yenu au nyumbani kwako au katika mji wenu kwenda katika vituo vya elimu kwa ajili ya kujifunza elimu, lengo lako liwe ni kutaka kuihifadhi sheria ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu nawaambia ni hii dini haiwezi kudumu na ikawepo katika ule upya wake na uzuri wake, ikawa iko dini katika hali ile ile aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isipokuwa kwa kuwepo elimu. Ikiwa elimu haipo, ujinga utakaa nafasi yake, utachukua nafasi ya elimu. Wajuao wakiwa hawapo, wajinga watachukua nafasi ya watu wa elimu. Uharibifu watakaofanya hawa ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasuilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Hawa wajinga wataulizwa na wao watatoa fatwa bila elimu, watapotea na watapoteza watu. Kwa hiyo itapatikana dhalala, bidaa zitaanza, zitakuwepo, uzushi mwingi utakuwepo, shirkiati zitakuwepo, maasi na dhunub yatakuwepo, kwa sababu ya kutokuwepo ilmu na kutokuwepo maulama. Kwa hiyo ile nuru ya nubuwa itaanza kufifia kama haitafutika kabisa, kama hakuna elimu. Kwa hiyo ikiwa nataka elimu iwepo, dini iwepo, ni lazima elimu iwepo, ni lazima wasomi wa dini wawepo ili waihami dini ya Allah. Sasa wewe nia yako watoka nyumbani kwenu, watoka kwenye mji wako, nia yako umedhamiria kwamba ninataka kuihifadhi na kuilinda sheria ya Allah tabaraka wa taala. Mara nyingi mimi nasema kwamba Hii elimu hii na watu wanapopokezana hivi elimu ni kama vile mbio za kijiti. Kizazi hiki kinakuja kinaweka misingi ya elimu na kinafanya nashri, na kizazi kinatarajiwa kuja baadaye kinapokea elimu. Kwa hiyo wakiondoka hawa, hawa wanakaa mahali pao, wakiondoka hawa, hawa wanakaa mahali pao. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubi al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah haiondoshi ilmu kwa kuinyakua, akainyakua kutoka kwenye vifua vya watu. Allah ataiondosha ilmu kwa kuwaondosha wanawachuoni, hata idha lam yubqi alima, mpaka itakapokuwa kumbakisha hata mwanachuoni mmoja. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmi fadhallu wa adallu, mpaka itakapokuwa hakubaki mwanachuoni, kwa sababu watu wa kizazi kile hawakutaka kusoma, mashehe wakapita wakaondoka katika dunia hii. Wale mashehe hawakuacha athari nyuma yao, kwa kuwa watu wao hawakutaka kusoma, hawakuweza kufikia katika martaba zao. Hapo elimu itakuwa imepotea, na Allah ameamua kuiondosha elimu. Tunaomba Allah tabaraka wa taala asitufikishe sisi katika zama hizo za wajinga, ikawa wajinga ndio wamesimama mbele. Hiyo ni fitna katika dini. Kwa hiyo wewe wanuia kuihifadhi na kuilinda sheria, kwa sababu watu hurithishana ilmu, na ndivyo walivyokuwa mitume. Mitume walikuwa wakirithisha watu wao ilmu, na watu wao huwarithisha na wafuatia ilmu. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale aliposema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alulamau warathatu lanbiyai, maulama ni mawarithi wa mitume. Wa inna alanbiyaa lam yuwarithu dinara wala dirhama, kwa hakika mitume hawakurithishi dinar, hawakurithisha watu dinari wala dirham, kwa maana kwamba mitume hawakurithiwa pesa wala hawakurithiwa mali yoyote. Wa innama warathu ilma, mitume wamerithisha elimu, wameacha baada yao elimu. Kwa hiyo elimu ndio mirathi nubuwa, ndio mirathi ya utume kwa mitume wote. Ukisikia wawaritha Suleimanu Dauda na Daudi wawaritha Suleimanu Daud, Suleimani akamrithi Daudi. Usiona kwamba alimrithi vilemba na makoti, alirithi ilmu kutoka kwa baba yake. Nabiullahi Suleiman alimrithi baba yake ilmu, na ndio mirathi ya mitume. Kwa hiyo mitume hawakurithisha dinari wala dirham, hakika wao wamerithisha ilmu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wasi', atakayechukua ilmu atakuwa amechukua nasibu iliyokamilika. Alhadhu huwa an-nasib walwasi' ay at-tamam au at-tam, an-nasibu at-tam. Atakayechukua hiyo ilmu atakuwa amechukua nasibu iliyokamilika. Kwa hiyo sisi tunarithishana elimu ili Uislamu wetu na dini yetu iendelee kubaki na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaendelee kuwa hai, ni lazima elimu irithishwe. Kwa hiyo wewe watoka kwenu mguu mosi mguu pili, waenda katika marakizi za elimu, lengo lako uwe ni mmoja katika watakaohifadhi elimu. Ikiwa hili ndio lengo lako, fusta walisa saada, utakuwa umefuzu na umepata saada. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, ujitafute kwamba je, wewe upo katika sehemu hiyo, ili uwaambiwe kwamba una ikhlas. Sehemu ya tatu wanahitaji wanawachuoni ni mtu anuie katika kutafuta kwake ilmu kuondosha shubuhat, kuihami sheria na kuipinga na kupinga shubuhati na shahawati katika dini. Tufahamu kwamba wapotoshaji na waongo wanaozungumza kwa jina la dini ni wengi, na haya ni mambo tunazungumza kila mara. Watu wanazungumza mpaka wanawakoroga watu. Mjinga asiyefahamu ambaye Allah hakumpa nuru ya ilmu, hakumpa thabati, hana umakini katika moyo wake, anabaki katika haira, anadangana, yani anakuwa anababaika mpaka anafikia kusema sasa tufanyeje sasa? Mbona mashehe mwagongana, mashehe mwatutatiza, huyu akija asema hivi na huyu akija asema hivi, tumsikilize nani sasa? Huo ni ujinga wako, lakini hukuna sababu ya kufanya hivyo.
Hukuwa na sababu ya kufanya hivyo lau ungefuata wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hali hiyo ipo katika jamii. Kwa hiyo wewe waamua hasa bidhati kabisa kwa dhati ya nafsi yako kwamba mimi nasoma kwa ajili ya kupambana na upotofu huu, na zimekuja hadithi kuelezea jambo hili, yahmilu hadha din min kulli khalafin udulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataibeba dini hii kutoka kwa wale waliotangulia, warithi wale waadilifu wao, watakuwa wataibeba hii elimu kutoka kwa wale waliotangulia, wale waliokuja baada yake, waadilifu wao wataibeba dini hii. Yamfuna tahrifa alghalin, kazi yao wao wanapinga upotoshaji wa watu waliovuka mipaka, wanasimama katika kupinga ghuluu za watu. Mtu anakuingiza jambo kwa njia ya ghuluu katika dini, wao wanasimama kidete kuhakikisha kwamba jambo hilo la ghuluu haliingii, wanahakikisha kwamba watu hawaingizi katika ghuluu hizo na ila za watu wa batil, wa tahrifa aljahilin wa imtihal almubtilin wa tahrifa aljahilin. Kazi yao wao yamfuna tahrifa alghalib, wanapinga ule upotoshaji unaofanywa na watu wa ghuluu. Kadhalika wanasimama kidete kupinga upotoshaji na ubatilishaji na hila zinazofanywa na watu wa batil na upotoshaji wa wajinga. Kwa hiyo wewe ikawa lengo lako baada ya kusoma hadithi hii au kuyasikia maneno haya ukaona kwamba hakuna njia isipokuwa mimi kukaa kitako na kuisoma elimu, lengo langu ni kupambana na kila mubtil. Ukawa wewe unapiga habu katika dini ya Allah, na adhabu an sunna afdalu min aljihad. Yahya bin Yahya anasema kuitetea sunna ni bora zaidi kuliko jihadi ya saifi, kuliko jihadi ya upanga. Mtu kusimama akaitetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa ilmu. Kwa hiyo wewe wasoma, lengo lako ni hili. Kadhalika katika walioyataja kwenye kitabu hicho Sharh Hilya Talib al-Ilmi, ambaye Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema pia vile vile jambo la nne, hiyo ni kwamba wafanye hivyo kwa ajili ya kutaka kuijua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili uifuate. Kwa sababu huwezi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa wewe humjui Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hujui mafunzo yake. Sasa haya nasema haya kwa maana kwamba wewe talibul ilmi, ayuha almuslim, kama kweli una ikhlas, watakiwa ujitafute katika sehemu hii. Upo kinachokutoa nyumbani kwako ukasafiri kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ukawa unatufu katika biladi, katika miji unazunguka huku na kule, sharqan wa gharba, kitu gani kinachokutoa wewe kwenda kule kwa ajili ya kusoma? Wanasoma, lakini kwa lengo lipi? Jitafute katika hayo. Kama humo, basi hakikisha unakuwemo. Ukiendelea kwa hali ulionayo, basi ujue kwamba hakuna baraka ya elimu yako na wala hukunufaika, elimu haitakusaidia kitu, bali utakuwa ni mzigo katika mujtama. Bali kibaya zaidi, hatima yake itakuwa ni annar. Na haya ameyasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam Ibn Majah Al-Qazwini rahimahullahu ta'ala katika sunani yake kwa sanadi yake kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man talaba al-ilma liyumariya bihi as-sufaha au liyubahiya bihi al-ulama au liyasrifa wujuha an-nas ilayhi fahuwa fi an-nar. الحديث أخرجه ابن ماجه القزويني وحسنه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى في صحيح ابن ماجه وفي صحيح الترغيب والترهيب. حديثه الإمام ابن ماجه رحمه الله تعالى katika sunani yake ameitaja kwa sanadi yake kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Abdullah ibn Umar amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayetafuta elimu ili apate kuja kubishana na wajinga, anakuja darasani ili kupokea mabishano kule kijiweni kwake, aweze kuwanyamazisha wale ambao hawakusoma, wajinga wale ambao kwenye maskani zao kwa majumbani mwao hawezi kusoma. Nasoma mimi mtu Nikikuja ubishi nashinda, kwa sababu mimi nimesoma. Atasoma nahwu, atasoma sarf, atasoma balagha, atasoma hiki, atasoma mantiki na nyinginezo katika ulum, ili akabishane. Kiingia katika mjadala nitamshinda mimi, nitamchokoloa kwenye lugha, nitampeleka katika elimu kalami, nitampeleka huku. Kumbe lengo lake ili abishane na watu, apate ushindi katika mabishano. Kwa hiyo man talaba alilma liyumariya bihi sufahaa, atakayetafuta elimu yoyote, atakayetafuta elimu ili abishane na wapumbavu, kwa sababu sifa ya kubishana ovyo na kupiga makelele, hii ni sifa ya watu sufaha, ndio waliopewa wao sifa yao. Na wewe ukiwa ni mtu una hikma zako na busara zako, alafu ukajiingiza katika hili, wajifananisha na sufaha. Kwa hiyo anayetafuta elimu kwa ajili ya kubishana na wajinga na masufaha, au liyubahia bihi lulama, ili apate kujifakharisha kwa maulama kwamba ndio sisi na sisi wakitaja maulama na sisi pia tumo. Watu wakikaa katika meza za ilmu na uchambuzi wa mambo, na yeye pia yumo, pia fahari katika hilo. Tumekwenda kusoma, nini amekwenda kusoma nini bwana, tusidanganyane. Ikawa na wewe sasa watafuta hilo, tumekwenda kusoma ndapo hapo na mimi, lakini na wewe unataka kujenga ila, watengeneza CV, watengeneza CV yako vizuri katika dini. Haya, wewe kwa nini wafanye? Wewe tutengeneza CV zetu, tengeneza CV alafu mafuta ya moto. Kwa hiyo kuna watu husoma kwa lengo hilo. Mbona familia fulani na mtu kasoma, mbona mji fulani una watu waliosoma, na sisi lakini wewe kasome ili elimu nayo kote yote, kwa maana kwamba lengo sasa ni kutaka kuchuana mji na mji. Hii ndio mubahatu ulama, kutaka kujifakharisha katika masala, wakaa usiku kucha wakesha wahifadhi, wafungue kitabu wahifadhi kweli kweli, ili mambo yakileta na wewe waonekana watia mchango wako, watoe kile ulichokihifadhi, lakini lengo lako ilikuwa ni hilo, liyubahia bihi ulama. Katoa aya moja, mimi katoa aya 100. Katoa shairi moja, ametoa beti moja katika shairi, na yeye ametoa beti 10 kuonyesha kwamba yeye ana hifadhi nzuri. Ameleta masala yale na masala yale. Kuna watu wana tabia hizo. Sasa ikiwa lengo lako la kusoma wewe ni hilo, kama huwa ile sasa kasoma kwa shule fulani, kasoma kwa shule moja, mimi nasoma kwa shule 10. Kama lengo ni hilo, basi ndio umekula hasara. Liyubahiya bihi au liyubahiya bihi ulama, au apate kujifakharisha kwayo hiyo elimu kwa maulama, au liyasrifa wujuha nnasi ilayhi, au ataka kuzigeuza nyuso za watu zimwelekee yeye. Kwa nini msikiza fulani tu? Kwa nini? Hata sisi tumesoma bwana. Sasa afanya kitu, afanya kituko katika dini ili watu wamsikize. Asoma sana, akesha usiku akisoma, akimaliza dingi, akimaliza vyuo, akimaliza marahili mbalimbali akizivuka, lakini lengo ataka kuzigeuza nyuso za watu zimtazame yeye. Haya sisi tuyajua, anayajua ni Allah tabaraka wa taala, kwa sababu nyoyo ni awia kal awia, nyoyo ni vyombo vikubwa kama vile majangwa au wangwa, bali ni mkubwa moyo kuliko jangwa. Jangwa likajazwa vitu likajaa, moyo haujai. Sasa vile vyombo vilivyojificha maknun alqalbi, yale yaliyofichwa katika mambo ya moyoni, siri yake anayajua, anaijua Allah subhanahu wa ta'ala, innahu alimun bidhati sudur. Kwa ikiwa lengo ni hilo, au yasrifa bihi wujuha nnas, au yasrifa wujuha nnas ilayhi, au watu au atake kuzigeuza nyuso za watu zielekee kwake, fahuwa fi nnar, huyo atakuwa ni katika watu wa motoni, waliyadhu billah. Kwa hiyo jitazame ayuha talib ilm, jitazame ewe mwanafunzi katika swala la nia, wewe uko wapi katika hili? Sitaki majibu mimi, majibu yako baina yako wewe na Mola wako. Na hapa ndipo utaona sasa athari za ilmu zinapokuja. Athari ya ilmu huonekana kwa mtu mwenyewe kwanza, kiitikadi, kiibada, kiakhlaq. Athari ya ilmu huonekana na baraka yake. Hii ni ilmu ni manfaa. Athari ya ilmu huonekana kwa wengine, julasa, wale wanaokaa nao, namna gani wanavyoathirika kwa wewe.
i'tiqad, aqidatan wa ibadatan wa akhlaqa. Elimu yenye manufaa inakuwa hivyo. Lakini sasa unaweza ukawa unatoa faida kwa watu, lakini wewe mwenyewe ni aswau nnasi khulqa, ni mtu mwenye tabia chafu, itikadi mbovu, mwelekeo mbaya. Ni kama vile nilivyosema, mathalu alladhi yuallimu nnasi khairan thumma yansa nafsahu kamathali siraj yudhi'u linnas wa yuhriku nafsahu, mfano wa mtu ambaye anawafundisha watu kheri kisha anaisahau nafsi yake, ni kama mfano wa taa inawapa mwangaza watu alafu inajichoma yenyewe, yawaka ikafika siku yaungua tayari, ishaungua tayari, imejichoma kama mshumaa unajitafuna wenyewe, lakini lengo ni kuwatilia nuru watu. Sasa usiwe namna hiyo, utakuwa namna hiyo kwa sababu ya nia yako namna ilivyokuwa mbaya. Allah tabaraka wa taala anakugeuzia upande mwingine, ili manufaa ya ilmu hayapatikani kwako kupitia harakati lisani wa takasi wujuhi na akhlaqi zako, kupitia ulimi wako, kupitia hata uso wako, kupitia hata vitendo vyako, utadhihirika kwamba wewe elimu hii ukiichukua kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ima umeichukua kwa sababu ya kutaka kubishana na wajinga wapumbavu, au umechukua elimu kwa sababu ya kutaka kujifaharisha mbele za watu, na wewe uhesabiwe katika jopo hilo linalotajwa na maulama, na wewe uwemo, au wataka nyuso za watu zigeuke zije kwako, wakitazama wewe na wewe pia utazamwe. Naudhu billahi min hadha, min dhalik. Hili jambo la kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, najihusia nafsi yangu na kuhusieni na nyinyi, jambo hili tujipambe nalo, ikhlas katika ilmu. Jambo la pili, hili sitalizungumza kwa kirefu sana. Jambo la pili, kabla ya kuanza kufungua vitabu na kusoma na kukaa kitako mbele ya alim au mbele ya sheikh, mbele ya mudarrisi kuchukua ilmu, safisha kwanza dhahiri yako na batini yako, takasa yaliyopo katika nafsi yako ndani na jitakase nje yako. Madhahiri yako yaonekane wewe ni mtu wa ilmu, dhahiri yako na dhahiri haitoshi, na undani wako ndio ulivyozungumza ikhlas. Ujiepushe na mukhalafat. Tathiru alishtighalu bitathhiri albatini aldhahiri walbatin min shawaib almukhalafat. Mtu anatafuta elimu ili elimu imsaidie, impatie manufaa ya elimu hiyo. Anatakiwa mtu huyo ajishughulishe zaidi na kujitaharisha na kusafisha dhahiri yake na ndani yake. Basi muonekano wako uonekane muonekano wa kiilmu, kwamba wewe utawafuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maana kuna watu waambiwa, umeona vile wewe sio kamdharau kwa vile yule bwana kasoma kweli kweli, lakini kimtazama yeye kama mwanamuziki msanii, elimu yake haikumsaidia kitu. Lau ingemsaidia elimu asingekuwa vile, lakini kwa sababu hakujishughulisha yeye kujitoharisha dhahiri yake, huko ndani kwake vitatizo mwachia Allah tabaraka wa taala. Hahuna hahuna, lakini sisi tunahukumu kwa dhahiri, wallahu yatawalla sarair. Ibn Jamaa rahimahullahu taala na maneno anasema, ala talibi lilmi an yutahhira qalbahu min kulli ghishin wa danasin wa ghillin wa hasadin wa su'i aqida wa khuluqin liyasluha bidhalika liqabuli lilmi wa hifdhihi walistila'i ala daqaiqi maanihi wa haqaiqi ghawamidhihi. Anasema Ibn Jamaa katika Tadhkiratu Sami'i wal Mutakallim maneno haya yafuatayo: ni wajibu kwa talibu ilm kuutaharisha moyo wake, autaharishe na aina zote za ghishi, usifanye ghishi wala na aina zote za uchafu na mifuno na hasad na itikadi chafu na tabia chafu. Mtu ana tabia chafu chafu za ndani na tabia chafu za nje, ana ghishi ya ndani na ana ghishi ya nje.
Talibul ilmi anatakiwa ajitaharishe na hayo yote, asiwe nayo. Kwa nini asiwe nayo? Liyasluha bidhalika liqabuli lilmi, ili awe sasa awe tayari asilihi, afae kuipokea ilmu na kuikubali ilmu. Elimu ina mahala pake, kama vile mvua, haithuma halla nafaa, popote inaposhuka inaleta manufaa. Sasa nyoyo zilivyo ni kama ardhi. Kuna ardhi nyingine ni ajabi, ardhi kame. Sasa na nyoyo nazo ziko hivyo hivyo, mvua inaweza ikanyesha, lakini la tumbitu kalaa, hazioteshi chochote. Kwa hiyo moyo wako unatakiwa uusafishe ili ukubali ilmu, usiwe na kibri. Kibri cha nini? Na kibri ni kama alivyotafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni batarul haq wa ghamdu nnas, kuikataa haki na kuwadharau watu, ukawa unatazama watu kwa jicho shatran, kichongochongo namna hii, kwa jicho la ncha. Wewe unijui mimi nani? Hanijui kwa mimi nani? Kwani wewe nani? Kwa mtu akajifakharisha na kujiona akajisikia yeye mwenyewe kwamba mimi ndio mimi. Kuna watu wana tabia hizo, kibri kimewajaa. Ukimwambia jambo la sawa la haki hakubali, aona wamuonea, wamfanyia hasad, hataki haki yeye, yeye alichosimamia ndio hicho hicho. Kwa hiyo watakiwa undani wako usafishe na hiyo, ili moyo wako ukubali ilmu. Wallahi, watu wengi wananyimwa ilmu na ilmu zao zinakuwa hazina manufaa kwa sababu hawajajisafisha wakajiweka tayari kukubali ilmu. Na ndio nawaambia kitu kimoja, mnaweza mkakaa watu 100 kwenye fasli moja, darasa moja, mkasoma kitabu kimoja, shehe mmoja, lakini mkatoka tofauti ma baina samai wal ardh. Limadha? Kwa nini? Pengine ikawa wewe una juhudi, shekhe akisema tumshakika kila wakati waandika, yaani usitishi kitu siku waamka huko, lakini ikawa kile ulichokisoma kusaidia. Kwanza nakuambieni kwamba hii elimu ni dini. Haya ni maneno yanazungumza siku nyingi sana. Elimu ni dini, ni ibada. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala huiweka katika nyoyo za anaowataka katika waja wake. Ilmu si hashu lmalumat, mujarrad wa hashu lmalumat, mujarrad wa kujaza maalumat ukawa pewa madini kujaza katika moyo wako, si elimu. Elimu ni kitu kingine kabisa. Kweli elimu ni kwa kusoma, innama alilmu bitaallum ndio sababu yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huzitazama nyoyo za waja wake namna zilivyokuwa tayari kwa kupokea ilmu, elimu ile akaiweka katika nyoyo zao, ikawanufaisha wao na ikawanufaisha watu. Na mifano iko mingi bwana. Kuna watu wamesoma kwelikweli bwana, kama kuhangaika kusoma basi wamehangaika kwelikweli, lakini jamii wala wao wenyewe hawakunufaika chochote na elimu yao au elimu zao. Na kuna watu Allah tabaraka wa taala amenufaisha kwa elimu zao. Ukitaja watu waliotangulia huko nyuma, kuna watu kama kile Alimamu al-Bukhari, hakuwa Mwarabu, mtu kutoka Urusi huko amekwenda katika miji ya Kiislamu akasoma ilmu, akahangaika huku na kule, akaacha turathi kubwa katika umma. Sisi tukimtaja leo tunasema rahimahullahu taala. Kama ni babu Imam Bukhari, kama ni babu yako, pengine atakuwa ni babu 25 27, mbali kabisa, amefariki mwaka 256, nyingi kabisa, miaka 1100 na kitu iliyopita huko nyuma. Lakini wewe ukiambiwa 25, ukiambiwa mtaji babu wako wa saba, kijana usimjui nani jina lake, wala hujakumbuka hata siku moja kusema rahimahullah, umjui, hakusoma, alikuwa jahili, elimu yake hakuna elimu, kama alikuwa na elimu nyingine haikumsaidia. Kwa hiyo kujisafisha undani, ili undani wetu na dhahiri yetu iwe tuko tayari kuipokea elimu. Jambo hili ni jambo kubwa sana, tusilidharau. Madhahiri yako iwe sunna, watu wakufanyia istizai, wakufanyia, lakini kuwa namna hiyo, kwa sababu ndiyo elimu inavyotaka. Moyo wako uwe safi, usiwe na dhaghali, moyo usiwe na ukungu, moyo usiwe na hasad, ukawa unahusudu wenzako unaosoma nao ilmu, Kwa sababu ya munafasa uliopo, kwa sababu ya maarifa namna mnavyochuana, kuna mashindano ambayo usiwe na hasadi na mtu, moyo wako uwe salama katika hilo, kuwa mukhlis kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hata kibri, kuna watu wana kiburi, si kwa wanafunzi wenzao, hata kwa waalimu wanaowasomesha. Huyu hawezi kufaulu kweli. Atakuwa na maarifa, ikija mtihani anapata 100, masomo yote 100 100 100, mumtaz, lakini hawezi kufanikiwa. Lau kila anayepata mumtaz akawa na daraja ya imtiaz, anakuwa alim mutafawwiq, basi masha Allah, ungekuwa watu leo ni maulamaa wakubwa katika miji, yusharu ilaihim bilbanan, wanaishiriwa kwa vidole, lakini elimu haiko hivyo. Haya nayazungumza, nazungumza na ndugu zangu wanafunzi tunaosoma ilmu, tutanabahi katika jambo hili. Elimu ni kitu kingine mbali kabisa na tunavyodhania sisi. Ni lazima tutengeneze undani wetu na dhahiri yetu, ili Allah tabaraka wa taala ajalie nyoyo zetu ziwe ni vyombo vya kuweza kuhifadhi ilmu. Ndio anasema Ibn Jamaa, ala talibi lilmi an yutahhira qalbahu min kulli ghishin wa danasin wa ghillin wa hasadin wa su'i khuluqin wa aqidatin liyasluha bidhalika liqabuli lilmi. Ni wajibu wa kila talibu lilmi kuutaharisha moyo wake, autaharishe na ghishi na uchafu na chuki na hasad na itikadi mbaya na tabia mbaya, ili apate kusilihi yeye kuipokea ilmu, wa hifdhihi, na kuihifadhi elimu, walitilai ala daqaiqi maanihi, na apate kufahamu yale yaliyo ndani katika maana zake, wa haqaiqi ghawamidhihi, na zile hakika za yale yaliyojificha katika mambo magumu. Jambo lingine katika mambo ambayo talibul ilmi anatakiwa, katika adabu ambazo anatakiwa aziendee ili apate elimu yenye manfaa. Hatuzungumzi mujarradi wa ilmu, tunazungumzia elimu yenye manfaa. Ili uipate elimu hiyo, ikhtiyaru ilmi wa sheikhi, ni kuchagua elimu ya kusoma na shekhi. Haya ni katika mabahisi muhimu kabisa yanayotajwa kwa Ahlusunna wal Jamaa, na hii ni katika mumayizat au sifa ambazo Ahlusunna wanasifika nazo kinyume na wengine. Sifa maalum wanazosifika nazo Ahlusunna wal Jamaa, miongoni mwa sifa zao ni ikhtiyaru sheikhi, ikhtiyaru ilmi wa sheikhi, kuchagua elimu na kumchagua shekhe. Si kila elimu yafaa kusoma na si kila shekhe afaa kusomesha. Hili ni jambo ambalo tukiwa tulifahamu. Ndio Imamu Muslim rahimahullahu taala katika sahihi yake akaitaja ile athari kutoka kwa Ibnu Sahabi Muhammad bin Sirin, athari maarufu. Anasema rahimahullahu taala, inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Ukipotea msingi huu ambao nitauelezea hapa, basi mambo mengi yataharibika. Rahimahullahu taala anasema hakika hii elimu ni dini. Ni kweli wallahi, elimu ni dini, elimu ni ibada. Hakika hii elimu ni dini, basi tazameni kutoka kwa nani mnaichukua dini yenu. Nani anakusomesha elimu wewe? Nani anakusimulia habari? Ni mtu wa aina gani? Sasa watu wengi pengine kwa pupa na ghaira ya kutaka kujua, wao hawajali, wanawataka kuchukua elimu kutoka popote pale, kwa yoyote yule, kivyovyote vile. Pengine elimu za mambo ya sinaati na mambo ya mazingira ikawa ina nafasi katika mlango wake ni mpana, umefunguliwa kwa mapana yake, likawa haina athari, lakini elimu ya dini haiko hivyo. Elimu ya dini mlango wake umekuwa mipaka, ni mlango mwembamba kabisa, unatakiwa uupite kwa tahadhari.
Ukikosea ukiingia mlango mwingine utatokea kwingine, siko kule unakotokea maulamaa rabbaniyun. Kwa hiyo mujarradi si kupita tu, utaangaliwa umepita wapi na umepita vipi. Tafuta au mtazame mtu ambaye ana sifa za kuwa yeye alim, za kuwa yeye msomeshaji. Walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Hivi ndivyo tulivyoamrishwa na Qur'an, lakini kuweni rabbaniyun, kuweni rabbaniyun. Rabbaniyun ni alim alladhi yurabbi an-nasa fi sighari al-ilmi ila kibarihi. Rabbani ni mtu mwanachuoni aliyemcha Allah tabaraka wa taala, mwenye wara, mwenye kujichunga, mwenye ifa, mwenye ukweli, ambaye anawalia watu kutoka kwenye udogo wa elimu akawakuza wakapanda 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 mpaka katika elimu kubwa. Atakayekosa moja katika sifa hiyo si rabbani. Kwa hiyo elimu yachukuliwa kwa watu maalum. Kwanza huangaliwa Ahlusunna wal Jamaa, kwanza akida yake imesalimika, itikadi yake ni sahihi. Katika hili hapa kuna historia ndefu kabisa zinazotilia nguvu umuhimu wa jambo hili la watu kuchukua elimu kutoka kwa watu waliosalimika kiitikadi. Tukasema mimi ninasoma nahwu tu pale, yule bwana ni mzuri sana wa nahwu na sarf, yule bwana ni mzuri kweli kweli katika elimu ya arudhi, nitasoma arudhi kwake. Bwana yule ajua sana faraidhi, vile nikasoma elimu ya faraidhi kwake, nikasoma mirathi tu, nasoma tu basi, mambo yake ndio achelewe mwenyewe. Katika dini hakuna hicho, na haya walitahadharishwa nayo baadhi ya watu. Alimamu Abu Ishaq al-Isfirayini alipokuwa Baghdadi wakati ule Ahli Sunna wana nguvu, ndio wale saula na jaula, masajid, halakati za ilmu katika mikono ya Ahli Sunna. Walikuwepo wakina Abu Bakr al-Baqillani, kina al-Baqillani, wao walikuwa ni katika miamba ya Kiashaira, watu waliosoma ilmu al-kalam, walikuwa hawasomeshi ile kujificha. Akijua mwanachuoni wa Ahli Sunna kwamba yuko mahali fulani, atamfuata hapo hapo kuhakikisha kwamba hawasomeshi watu kwa yale aliyokuwa nayo, kwa sababu ile hali aliyonayo. Walikuwa wakiwazuia watu, na kuna baadhi ya watu walizuiliwa, wakaambiwa msisome kwa mtu fulani, sema mimi nitasoma kidogo tu kule, kuna elimu fulani kule. Matokeo yake kuna vitu vilivyoathiri. Nitaja mfano kidogo, na mfano huu nishautaja zaidi ya mara moja. Maghrib al-Arabi, yani nchi za Misri, Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, Mauritania na nyinginezo, Maghrib al-Arabi, na kwenda huko mpaka kufika Spain, hawakuwa wakijua isipokuwa madhhabu ya salaf katika aqida, kwa sababu wanawachuoni wao walikuwa katika madhhabi hayo, kina Ibn Abdul Barri al-Andalusi na walio mfano wao kina Ibn Abi Zamanain, kina Abu Zaid al-Qayrawani na wengineo. Hao walikuwa katika madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa, aqida ya salaf. Akaja mtu mmoja kutoka nchi hizi za magharibi ya Kiarabu au kaskazini mwa Afrika, wakati huo wakina al-Baqillani akiitwa Muhammad bin Tumart. Wakati ule Maghrib al-Arabi, daula iliyosimama kule ambayo ni daula ya Ahli Sunna wal Jamaa, kiitwa Daulatul Murabitin, Daulatul Murabitin. Muhammad bin Tumart alladhi kana yad'i al-mahdiyya zuran, alidai kwamba yeye ni Mahdi, alikuja Baghdadi akawaacha wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa kwa wakati ule, akaenda kusoma kwa al-Baqillani, kusoma ilmu al-kalam. Si yeye tu, hata wanawachuoni Abu Bakari ibn al-Arabi المعروف المعرف بالألف واللام، أبو بكر ابن العربي من كتابه أحكام القرآن، كذلك كتاب العواصم من القواسم. Akawaacha huyu, akawaacha wanawachuoni wa Ahli Sunna, Akaenda akasoma kwa Abu Bakr al-Baqillani ambaye tayari alikuwa na nazaa ya Kiash'ariyya. Hawa bwana wakasoma ilmu kalami, ilmu za falsafa na mengineyo, wakaacha yale waliokuwa nayo Ahli Sunna wal Jamaa. Ikawa ni sababu ya wao kuyahamisha madhehebu ya Kiash'ariyya kuyapeleka katika nchi za Maghrib. Na kibaya zaidi ni kwamba Ibn Tumart akafanya uharibifu mkubwa, akaipindua ile daula ya Ahli Sunna wal Jamaa, akaasisi daula ya Daulatul Muwahhidin. Wakakariri katika manhaji zao, wakaweka pale manhaji za aqida zao, silabasi yao ikawa wanasomesha aqida ya Kiash'ariyya. Ikawa ni jambo la ajabu ukamwona mtu Maliki fiqhan wa furu'an, lakini Ash'ari aqida. Likawa ni jambo la kushangaza mpaka baadhi ya wanachuoni wakaliandikia hili jambo la ajabu kabisa, namna Maliki mwenyewe alikuwa amethibiti katika aqida ya salaf, lakini kitu gani? Ni sababu ya kusoma kwa watu wasiofaa. Na Uash'aria wa Abu Bakr al-Baqillani ulikuwa katika baadhi ya vitu, ni mtu alim, ana ilmu nyingi na aliweza kuwaathiri watu na watu wakaathirika na balaa ikaondoka. Sasa nataka kusema kwamba haitakiwi kwa wewe talibul ilmi ulianza kusoma ilmu ukawa unaendelea katika ilmu alafu ukakaa ukatafuta ilmu kwa mtu ambaye si katika watu wenye kuaminika kiitikadi. Kusema huyu bwana Shia, lakini bwana ajua kwelikweli nahwu, wewe msome hii nahwu tu kwake, unajifunza hii nahwu, utakuwa Shia kesho kutwa. Na kama hutakuwa Shia utataatafu na yeye, utakuwa mpole kwake. Bali itafikia wakati hata kama wale wenye kumjua vizuri wakatahadharisha juu ya uovu wake, wewe utakasirika kwa sababu ni shekhe lako, shekhe yangu asemwa, itakuwaje sasa watu kwa mashehe? Kwa sababu tayari kashakuathiri katika nafsi yako, umechukua elimu wewe ni hakim basi mtumwa wake. Sasa haya yamefungwa siku nyingi, na alhamdulillah, kwa sababu marakizi za ahli pamoja kwamba hazitoshi, marakizi za ahli sunna wal jamaa na watu ambao wana maarifa ya kusomesha zilitakiwa katika nchi hizi ziwe nyingi kuliko idadi ya vituo vya afya, kuliko idadi ya shule za misingi, kutokana na ile hitajio la watu. Lakini imekuwa ni sehemu ndogo na chache. Pamoja na hali hiyo, lakini bado haijapatikana fursa kwamba wataka kusoma, hakuna kusomesha. Pengine katika baadhi ya miji ikawa wewe wataka kusoma, lakini hupati kukusomesha. Na kama hali iko namna hiyo, waambiwa waman lam yajid mualliman falyarhali waman lam ya'lam ma falyas'ali fa in lam yajid mualliman wa in lam yajid mualliman falyarhali. Sikumbuki mwenye sababu au nani anasema maneno haya, asema ikiwa mtu asiyejua haya na aulize, kama hukupata wa kumuuliza wa kumpata mwalimu wa kusomesha, basi safiri. Sasa huna haja ya kusafiri kwingine, katika mji wako yuko mtu ambaye yuthaku biilmihi, haki usome kabla hajakufa mtu huyu, kabla hajaondoka mtu huyu, badala ya kwenda kwa watu wa batili. Watu wa batili wana athari mbaya kwako wewe. Kadhalika watu wenye fikra chafu, usikae ukawasikiliza ukasoma kwao, ukaisema mimi nasikiliza tu, kwani ana nini bwana, mimi naelewa, nimekuwa akili bwana, watu wasikilize tu, ukajiachia kwenye kusikiliza. Na hili ndio balaa ambalo limeingia katika safu yetu sisi. Kwanza watu hawana misingi. Hili nazungumza wazi na kila mara nikariri, watu hawana misingi wala hawana mizani. Waislamu wengi wako namna, hawana mizani ya kupima ya kujua kwamba hii ni haki na hii ni batili. Wengi hawako namna hii kwa sababu hawakukaa wakasoma elimu kwa taratibu, hawana misingi ya kuwafanya hivyo, kufahamu hilo. Kwa hiyo mizani haipo. Kipimo chake yeye ni uzungumzaji wa mzungumzaji. Akishakuwa fasaha, ana maneno ya kumfurahisha yeye, basi tayari kashakuwa mfuasi wake, kashatekwa tayari. Kwa hiyo hakuna mizani, lakini twasikiliza sana, twasikiliza yoyote na vyovyote, twasikiliza tu. Nataka wengine wasikie. Ndio dakika tatu tu kama mtu tayari kashabadilika. Pengine muhadhara umeanza dakika ya tatu kashabadilika, akisikia dakika ya tano kabadilika kitu kingine, muhadhara ukisha kabadilika vingine. Yeye huathirika na maneno na huathirika na watu, kwa sababu hachagui watu kuwasikiliza, hachagui watu wa kumsomesha.
Takiwa kwanza utafute mambo ya msingi ya kukufanya uwe na uwezo wa kusikiliza na kumayizi watu, kwa sababu leo ilivyo kuna kitu kichokuwa nacho. Mtu akisimama tu akianza kuongea kwa mukaddima, hata hajasema anataka kusema, ikiwa wewe Allah tabaraka wa taala ashakupa nuru na una mizani katika moyo wako, ushajua kwamba huyu ni mtu wa mrengo fulani, huyu sijui kuzungumza, lakini mimi ninaposimama, huyu Shia, huyu Khariji, huyu Sufi, huyu kadha, ushafahamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ashakupa, amekupa nuru katika moyo wako. Tahtadi bihi fi dhulumati ljahil, unaongoka kwa nuru hiyo katika giza la ujinga ambapo watu wanaanguka wakaporomoka. Kwa hiyo moyo wako usiufanye kwamba ni dampo la kila kitu. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana maneno kama haya, anasema la taj'al qalbaka kal-isfanj, usiufanye moyo wako kama sponji, bali ufanye moyo wako kama zujaj, moyo wako ufanye kama kioo. Sponji, ukichukua kipande cha sponji au godoro ndio ukichukua ukikata, ukisema walipitisha kwenye maji, labda kwenye sakafu, ima kwenye tiles pale au kwenye sakafu kwa saruji pale, ukilipitisha litafyonza kila kitu. Kama pana mkojo utameza na sponji, maji, chai, maziwa, damu, kila kitu. Kila kitu kitaingia katika sponji, ndio kikamua kutoka kile kilichokikamua, kwa sababu kullu ina'in bima fihi yamda, kila chombo kitamwaga kilichomo kiliko ndani yake. Lakini moyo wako ufanye kama kioo, hapapiti vumbi, hapapiti chochote, inayopita ni nuru. Ukichukua wewe kurunzi ile tochi, ukimulika kwenye kioo namna mwangaza utatokea upande wa pili, lakini chochote kitakachokuja pale kitagonga, kitarudi, akipita. Kwa hiyo moyo wako waambiwe ufanye hivyo. Utaufanya hivyo wakati gani? Wakati moyo wako umekuwa ni mulia nuran, mulia qalbuka nuran, moyo wako umejazwa nuru, na nuru yenyewe ni nuru ya ilmu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mizani. Kama huna mizani, huruhusiwi kumsikiliza yoyote na kukaa kwa yoyote kusoma. Kadhalika haifai kusoma kwa ahlul fisq wal fujur au ali bihim almujahirin, haifai kusoma kwa watu waovu. Haina maana kwamba usome kwa mtu maasum. Hakuna katika sisi maasum. Nani katika sisi asiyekosea? Irtikabu ya kabair, nani asiyefanya katika sisi? Kama utafanya hili utafanya lile. Tunachozungumzia hapa ni mtu anafanya mujahara wa fisq, anadhihirisha uovu, kabira min kabairi dhunubi yusiru alaiha, na anasimama yani kwenye hilo. Haifai kuchukua elimu kutoka kwake, haifai kuchukua elimu kutoka kwa mtu huyo. Kwamba shekhe bwana, kweli bwana anatuhumiwa bwana, au ana tabia hii. Maana kuna watu wanatuhumiwa wana tabia nzito nzito, lakini wanafunzi wala lakini shekhe, lakini ana elimu. Wewe shughuli yako leo utakuwa kama yeye, lakini ana elimu. Kila mmoja akosea bwana, kweli kila mmoja akosea. Tunazungumza ni mtu kukaa israr katika kabair adh-dhunub au israr katika saghair au mujahara wa fisq. Na haya yametajwa na wanawachuoni katika vitu ambavyo haifai mtu ambaye hadithi zake ukataliwa, miongoni mwa hayo ni mtu fasik, bali hadithi ya fasik na riwaya ya fasik inakuwa katika daraja ya inakuwa ni dhaifu jidda, kwa sababu ni mtu fasik, hadithi yake inakuwa dhaifu jidda. Sasa vipi nafsi yako qalbuka yatibu, vipi moyo wako unaridhika wewe kukaa mbele ya mtu fasik mujahidu lilfisq, kuchukua elimu kutoka kwake? Hakuna faida unaweza kuipata. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema lilmaasi min al-athari al-qabiha, lilmaasi min al-athari al-qabiha al-madhmuma المضرة بالقلب والبدن في الدنيا والآخرة ما لا يعلمه إلا الله. Maasiya yana maasiya katika athari mbaya zenye kusema vibaya, zenye kudhuru moyo na kiwiliwili duniani na akhera, kiasi ambacho hakuna anayejua kiwango chake isipokuwa Allah.
Minha hirmanu ilmi, miongoni mwa hayo ni mtu kunyimwa elimu, miongoni mwa hayo ni kunyimwa elimu. Na masia ni wewe kuyafanya jahratan, umeyafanya kwa siri au kwa jahri, lakini tuzungumzia hapa mtu kuwadhihirishia watu maasi yako na kufanya israri katika hilo, au kumridhia kwenye maasi yako. Miongoni mwa hayo ni mtu kunyimwa elimu. Kwa nini? Kwa fa inna al-ilma nurun yakdhifuhu Allahu fi lqalbi walmasiyatu tudfiu dhalika an-nur, kwa sababu elimu ni nuru ya Allah tabaraka wa taala ambayo Allah ameiweka katika nyoyo, na maasi inafuta na kuzima nuru ile. Kwa haifai kuchukua ilmu kwa watu shirkiyat, haifai kuchukua ilmu kwa watu wa bid'a, haifai kuchukua ilmu kwa watu wa maasi ambao wanadhihirisha maasi yao. Na kariri tena, sisemi kwamba huyo shekhe atakwenda kusoma kwake awe ni maasumu min adhunubi. Hakuna, haya ni manabii peke yao. Tunachokizungumzia hapa ni mtu kuwa ana akhlaqi chafu ambazo hufahamika kwa watu jaharatan, zinafahamika kwake yeye. Haifai kuchukua elimu kwa sababu kwanza hii ni kadhu kwako wewe na elimu yako. Jiweke mbali na watu hao. Na waman taraka shay'an lillahi awadahu Allahu lahu khairan min dhalik, anayeacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah humfanyia yeye badali nzuri kuliko hiyo. Kwa hiyo mwalimu ni kioo kizuri kabisa. Mwalimu ndiye ruwaza njema kwa wanafunzi wake. Kwa hiyo sisi tunaosomesha dini tunatakiwa tuwe mfano bora, lakini pia mara nyingi yale madhambi ya siri yakikithiri, dhahiri inakuja kubainika, kwa sababu leo utajificha, lakini katika wakati kama hukurudi kwa Allah tabaraka wa taala utakuja kuumbuka. Na watu wa batili wao hawana neno, hata kama shehe wao akatolewa huko ushuge siku gani, kesho kila kadhaa watu watakuta wamekaa mbele yake, dhahiri hawana shida wao. Na wanafunzi wake wasema lakini shehe binadamu huyu. Sasa sunna wako namna hiyo bwana, inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhun dinakum. Kwa hakika kama nilivyotangulia kusema kwamba mambo ya kuzungumza yako mengi, lakini naona wakati nao sasa kufunga bado dakika 10 ngoja kumalizia kwa mujibu na maelekezo ya Sheikh Abu Abdussalam ightidamu tahsili sighari, katika adabu ambazo tunatakiwa tuzipate sisi ili tusome tupate faida na elimu ipatikane bila, manake elimu yenyewe ina dhiki, kwa maana kwamba elimu ni ngumu, si sahali. Ule utafutaji wa elimu si jambo dogo. Sasa ili tulifanye rahisi, basi tuliendee kwa wakati wake, na katika wakati mzuri kabisa wa kuanza kusoma ni utoto, unapokuwa mdogo bado, au na kijana wako wewe mdogo, basi mfundishe elimu mapema, kwa sababu idha anta a'yaka atafaquhu nashia famatlabuhu shaykhan alayka an famatlabuhu shaykhan alayka shadid. Shairi moja anasema hivyo, anasema idha anta a'yaka, itakapokuwa wewe imekutokea wewe atafaquhu nashia, kumekutokea kumeshindwa wewe kusoma hali ya kuwa kijana mdogo. Ulipokuwa kijana, ulipokuwa mtoto wa kuwa sasa ulishindwa kusoma. Famatlabuhu, kuitafuta hiyo ilmu, shaykhan, kuitafuta hali ya kuwa wewe ni mzee, alaika shadidi, ni ngumu juu yako. Na haya wanaona watu waliofika utu uzima, alafu wakashtuka kwamba kuna kusoma, naona wanapata tabu. Anaweza kukuwa kukesha na a'udhu billahi wiki, kila akileta anaambiwa sivyo. Suratul Fatiha pekee kuisoma akamaliza masiku, kama ikiwa atakiwa aisome vile inavyotakiwa, la kama basi twende tutakwenda kujua kwa mbele ya safari, basi pengine kwa ni asiri, lakini kama utafuatiliwa utamke vile kutakiwa kama unzila ghasan tariyan, basi uvuki. Kila ukiisoma wewe urudishwa nyuma, ulimi ushapinda, ulimi umekomaa. Kwa hiyo kuunyoosha ili unyooke utakuwa tabu.
Kwamba a'udhu ushatoa ulimi. Tena ngumu kule kutamka vile na kutamka wewe ni vigumu, hata mwalimu hawezi kukuuliza. Lakini wewe ndio wafanya kwa sababu tayari ushapitwa. Kwa hiyo idha anta a'yaka tafaquhu nashia famatlabuhu shaykhan alayka shadidun, itakapokuwa wewe kumekushinda wewe kuitafuta elimu hali ya kuwa ndio mdogo wa kuwa sasa, kuitafuta hii elimu na hali ya kuwa wewe ni mtu mzima ni ngumu sana. Na ndio maana Umar radhiallahu ta'ala anhu akasema tafaqahu qabla an tasulu, someni kabla hamjakuwa mabwana. Wengine wanasema maana ya an tasulu kwa maana kwamba kabla hamjaoa, kwa sababu ukiwa kule nyumbani kwako mke akuita bwana wewe. Kwa sababu sisi wake zetu bwana tuweko hapa chini, ndio hapo sasa inakuwa bwana wewe simama wewe bwana, kaa chini, mara nyingine ndio kupiga makofi hapo. Na mimi na mke bwana wewe bwana, alafu unafanya kwa hiyo unaona ushakuwa bwana tayari. Sasa someni kabla hujafika wakati huo, kabla hujapewa ushehe wa kata. Sasa ushakuwa kwenye kata yako wewe ni shehe. Kabla hujapewa uimamu katika msikiti, kabla ya kupanda manabiri, maana kuna watu masha Allah, yani wana juhudi katika mambo ya ufikishaji, lakini sasa hawakuwahi kusoma kile kiwango kinachotakiwa, kwamba sasa huyu anaweza akawaelekeza watu kutokana na nini? Hana misingi. Kama huna misingi huwezi kuwaongoza watu. Sasa imefika wakati naona kuna dharura ya kusoma. Sasa yeye kashakuwa ndio imamu na ndio shekhe msikitini, abaki kuwapeleka vijana kusoma. Mbele mkasome bwana. Yeye yuko pale ndio shekhe mkubwa, hawezi kwenda kusoma, hawezi, kwa sababu kashakuwa bwana. Atakachofanya yeye ni kwamba wote vijana wangu waliwapeleka ni kwenda kusoma, wewe kwa someni kabla hamjakuwa mabwana. Mshakuwa mabwana wakubwa, kama ikhlasi haiko, huwezi kuacha shughuli yako ukienda ukasoma, huwezi hata wakati wa sasa. Lakini Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala wa baada an tasudu, pia vile vile someni baada ya kuwa mabwana. Faqad tafaqaha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndio aeleza sababu, asema kwa sababu wamesoma masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao ni watu wazima. Hao masahaba walikuwa na nia njema. Je, wewe kuona mimi nitoke hapa nikakae kwa mtu fulani anisomeshe mimi hivi nilivyo na koti langu hivi, watu wanavyoniheshimu kweli, wakuona wewe shekhe, siku nyingi umekaa mbele na unaona kweli unaonekana una vitu, lakini elimu huna. Yaani mambo ya kijamii kuozesha, mashallah, wewe kwa sababu una uzoefu. Ukisimama katika munasaba wa ndoa wazungumza kwa sababu una uzoefu, miaka 20, 25, 30 uko nayo mambo haya. Ukisimama katika mambo ya msiba masha Allah, wamshinda huyo alikaa madrasa aliyekupita wewe kielimu, kwa sababu una uzoefu. Sasa masala ya uzoefu katika kuzungumza sio elimu. Ikawa wewe kwa mada hiyo wazungumza kwa ufupi kabisa na watu wakafurahi, si elimu. Elimu ni kitu kingine. Sasa ushakuwa bwana mkubwa, waweza kukaa ukasoma au unajifungia chumbani na makaseti. Ngoja nikae chumbani sasa, kasemaje hapa, akuonyesha tena, au kama ni CD zako au kama una kitu yako, basi warudisha nyuma tena. Si usomaji huo, hutaweza kusoma wewe. Lao ingekuwa usomaji ni huo, watu wote wangenasiwa wakae majumbani mwao, wanunue CD wajifungie vyumbani wasome, kwamba chukua CD za Hudhaifa na Mahmud Khalil Al-Husari na Abdul Basit na Al-Minshawi, kaa nazo hizi kwanza ujifikishe Qur'an. Tutakupa miaka 10, ukitoka ni bakora tutafanyika hapo, kwa sababu kile utakachotamka kwa ni makosa. Tumefahamu kweli, lazima tusome na tuitumie fursa yetu ya kusoma katika wakati wa utoto wetu na ujana wetu, na wale ambao Allah tabaraka wa taala ashawapa mamlaka ya kuwa na watu wa kusimamia watoto wao na watoto wa jamaa zao, watu wanaowalea, hakikisheni mnazitumia fursa zao vizuri kusoma ilmu. Lakini leo mazingira kama ya miji kama hii, hili ni jambo lishakuwa gumu, tushaingia kwenye mitego. Mtoto kutoka asubuhi, watu wanatoka nyumbani, saa za zimwa, mtoto anakwenda skuli, baba anakwenda kibaruani. Watu wakirudi jioni, taa za washwa. Yaani kwa maana kwamba wakitoka giza wakirudi giza. Mtoto hapati fursa ya kwenda kusoma dini. Akishafika darasa la 4, darasa la 5 tushe, akirudi ni saa 2 za usiku, atasoma saa ngapi?
Atakuja mwalimu kusomesha siku mbili tatu, lakini mara ambaye leo bwana watoto wana homework. Kwa hiyo bwana mwalimu itabidi uende tu. Wanasomesha nyumbani mwao, majumbani mwao. Au leo tuna ziara kidogo wanakwenda kwa bibi yao, kwa nyanya yao kwenda kufanyaje? Mbona zile siku za maskuli na nini, mbona hakuna mambo haya? Hawa watoto wamefunga maskuli sana kwenda likizo. Kwa hiyo hawatakwenda madrasa. Sasa zile siku za maskuli wanakwenda skuli. Sio? Wakati wa likizo wanakwenda likizo. Watasoma lini dini hawa? Si watakuwa kama wewe? Sasa wataka wawe kama wewe, sio? Kwa hiyo kuitumia fursa hii ni jambo la msingi sana. Waangalie watoto walio chini ya himaya yako. Utakwenda kuulizwa kuhusu wao, na wewe utaulizwa kuhusu ujana wako. Hapa mashaallah, ukiangalia wengi katika watu waliohudhuria katika muhadhara ni vijana ambao umri wao unakubali kusoma, na elimu ina marahili zake na viwango vyake. Kuna watu hivi sasa elimu wanazosoma walitakiwa wasome miaka 20 iliyopita, kwa sababu wewe wasoma sasa kwamba mathalan ndio wasoma sasa Muqaddimatul Ajurumia kama umefika, lakini ndio sasa wasoma nao Muqaddimatul Ajurumia. Hiyo Ajurumia utarajiwa usome na miaka 12, 13. Wewe ulisoma una miaka 30 leo, 32. Hivi ni kweli mambo yako hivyo? Ni kweli. Sasa hii vitu vingine ifanya nini? Na ndio maana hawa mashehe hawa au kama Jamia Islamia, kwa sababu kile ni kituo kimeasisiwa kwa ajili ya ilmu, mtu asivuke miaka 25. Kwa sababu ukishaingia zaidi ya hapo kuna vitu vya kushinda uviwezi wewe kutokana na umri wako, tayari na majukumu. Waambia ng'ombe amekata kamba bwana, sasa ng'ombe yakimbia. Sasa itakuwaje bwana? Mimi nitakuja mwezi wa 7 huko. Lakini itakuwaje? Kiambia bwana tayari na majukumu wewe. Ukishakuwa na majukumu, kusoma hakuna, kusoma ni kwa tabu. Na inawezekana kusoma miaka 30, 35 hujaoa. Umri utakuwa unakutupa, na kwa hiyo waona kwamba kwa hiyo kuna vitu unatakiwa uvisome kabisa. Kwa hiyo vijana, Allah Allah, wale ambao bado katika umri wa murahaka, washaingia bale miaka 15, 16, 18, wana fursa nzuri ya dhahabu ya kujitengeneza katika mustakabali wao. Hata wale waliovuka hapo wenye miaka 20, 22 mpaka 25, 30, fursa yao bado ni nzuri, nyoyo bado zimefunguka na kukubali kupokea mambo na kuyadhibiti. Lakini wale walio chini ya hapo nafasi yao ni nzuri zaidi. Kwa hiyo usije ukapoteza umri wako. Wewe mimi bwana nafanya kazi siku mbili, nitaswalisha pale siku miaka mbili mitatu nipate hela, alafu nani kakwambia kwamba wasomao wana hela? Kakwambia nani kwamba ukitaka kusoma dini sharti uwe na akaunti benki ina pesa? Sasa ukae utulie. So ungesoma tajiri. Wallahi kila unapopewa mali ndivyo unavyoshughulishwa katika moyo wako. Usije ukasikia asije kudanganya yoyote kwamba eti ukipewa mali kwamba hapo sasa utakuwa una utulivu wa nafsi. Abadan. Utulivu wa nafsi upatikana kwa kitu kingine kisichokuwa mali. Kwa hiyo kama kitu kingine hicho unacho, alafu mali ikaja juu yako, sabiha wa hela. Lakini kama utafuta utulivu wa nafsi kwa mali, hutaupata. Kila pesa na miradi inapokunjuka ndivyo shughuli zinapozidi. Leo wewe kwanza ukiambiwa bwana sasa wewe pale ni elimu na shilingi ngapi kule benki? Ah, sina hata akaunti ya benki. Mimi nikipa pesa yangu ni shilingi 5,000. Wametafuta kuwekea bilioni 1 hii kwenye fungua akaunti bilioni 1 hii. Kwanza utapungua kilo 20. Uzito. Vipi ya umma yule? Ah, wasiwasi wa pesa. Alafu ndio basi sasa ngoja niweke mambo vizuri, yakikaa sawa mimi narudi na kaa nasoma. Muongo, tutakutafuta. Kwa hiyo ikishaingia mali hakuna kusoma tena. Wakati wa kusoma ni ule wakati wa fakri, wakati huna kitu wewe. Lakini ikitokea mathalan ushalifahamu hilo na wako watu wa kuweza kusimamia hilo, na wewe ukawa wasoma katika hali ya wasaa, hiyo ni neema ya Allah tabaraka wa taala. Lakini waqalilu ma hum. Tafuteni matulabu ilmi matajiri, matulabu ilmi matajiri wengi wako Harvard University, kwa Amerika kule kusoma matajiri kule katika vyuo vya kidunia dunia utawakuta watu hao soma kwa raha kabisa. Lakini katika marakibu za ilmu hupati hayo, hata huko Saudia wanapokwenda watu mafakiri wale matulabu ilmi ndio wale mafakiri wao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tulabu ilmi Na wahusia tutumieni fursa zetu vizuri. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala anamalizia anasema, man lam yasbir ala dhulli at-ta'allumi baqiya umruhu fi ghayati al-jahl, yule ambaye hatavumilia katika udhalili, juu ya udhalili wa kutafuta elimu wa kujifunza, atabakia katika giza la ujinga, katika upofu wa ujinga. Waman sabara alayhi ala amruhu ila izzi al-akhirah, na atakayesubiri juu ya hiyo ilmu wakati wa kujifunza, basi faida yake itamrudia yeye huko akhira wa dunia, na katika dunia. Wa min al-athar min al-athar al-mashhur an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, asema miongoni mwa athari zilizo mashuhuri zilizopokewa kutoka kwa Ibn Abbas radiyallahu anhuma, anasema Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Angalia Ibn Abbas, Ibn Abbas yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam babu yao ni mmoja, aliangalia baba zao, yani ibn ammi yake Abbas ibn Abd al-Muttalib, ibn Abbas ibn Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib. Abd al-Muttalib ndio kamzaa Abdullah, ndio kamzaa Abbas, Abbas kamzaa Abdullah, na Abdullah huyu mwingine ambaye ni ami yake Mtume, ndiye babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dua Ibn Abdullah ibn Abbas, Allahumma allimhu kitab, katika riwaya nyingine Allahumma faqihuhu fi din, Allah mfundishe kitabu. Pamoja na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amekuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki, Abdullah ibn Abbas ana miaka 13, kwa sababu Abdullah ibn Abbas amezaliwa katika Shiibi wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingizwa, ametengwa na Makureishi. Katika kile kipindi cha miaka mitatu ile Abdullah ibn Abbas alizaliwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, Abdullah ibn Abbas ana miaka 13, kijana mdogo, lakini alikuwa na elimu. Na elimu alipata vipi? Alikuwa akienda katika nyumba za masahaba waliomzidi kiumri, walioishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam muda mrefu. Hakubaki kwamba sisi ndio watu nyumbani kwa Mtume bwana, elimu iko kwetu bwana, sisi ndio wenyewe bwana, nimeombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, anakwenda nyumbani kwa Abdullah ibn Mas'ud, kwa fulani kwa fulani, akiwagongea. Bali mara nyingine huenda nyumbani kwa sahaba wakati wa mchana, akiona wenyewe wajipumzisha, basi yeye hutandika shuka yake akalala nje. Upepo unavuma na huku vumbi linamrukia, amsubiri shekhe atoke, hataki kufanya fujo. Akitoka bwana, nimekuja na swala hili vipi? Anauliza. Sasa asema Ibn Abbas, dhalaltu taliba, dhalaltu taliba fa'atastu matluba, mimi nimedhalilika wakati wa kutafuta elimu, nilikuwa dhalili, lakini nikaja kuwa mtukufu wakati mimi natafutwa. Sasa hili ni hali inapokwenda. Kwa hiyo ukisubiri juu ya udhalili wa kutafuta elimu kwa kuitumia fursa uliyokuwa nayo, wakati uliokuwa nao, umri uliokuwa nao, nguvu za ujana na siha uliokuwa nayo katika ilmu, ukafanya ikbali katika ilmu, ikbalan kullia, moja kwa moja ukajikita kwenye ilmu, basi biidhnillahi matokeo yake yatakuwa mazuri. Sasa kwa kuwa kuna vitu vingine vinafuatia hapo na wakati umekwisha, niliombwa nifanye muhadhara kesho katika msikiti Masjid Rashad Irshad iliyoko Ilala, lakini kwa sababu sikuwa na uhakika kuwepo kesho, lakini mada hii ikamilike kesho katikati. Fanyaje? Sija kuwa na uhakika kubaki kesho. Sasa huu ni mtihani, kwa sababu kuna mambo mengine muhimu. Haya yote yanatakiwa, lakini na hayo pia yanatakiwa yawepo, kwa maana kwamba ukishakamilisha haya basi elimu ushaipata. Kuna vitu vingine vinatakiwa uwe navyo kama talib ilmi, ili tupate faida, na yote yanatuhusu. Ninayozungumza haya yanihusu mimi na nyinyi nyote kwa ujumla. Sizungumzi kwamba nyinyi ndio wahusika, mimi ni mzungumzaji, la, sote sisi tunahusika na haya. Kwa hiyo tutabarra kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kesho iendelee. Na kwa sababu nishakuja ombi musbaqan kwenye Masjid Irshad, basi naomba iwezekane.
Basi mtatangaziwa, tajadiliana hao ni wao inshallah. Mimi basi siku ya kesho nitabarra, kwa hiyo hapa au huko mtaangalia nini. Natabarra, kila tabarra. Basi kwa leo tuishi hapo, kwa sababu wakati umekwenda na watu wanakaa mbali na hakutakuwa na maswali kwa leo. Kwa hiyo inshallah darasa nyingine itakayofuatia tutamaliza, tutakamilisha baadhi ya masala ambayo yalikuwa ni muhimu kuyakamilisha. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Nidhamu, nidhamu, nidhamu.
Azungumzia.
Nabii kwa hilo kubwa hiyo.